Kama ni kiziwi, masikio yako yatafunguka, utaanza kusikia.
If you deaf, your ears will be opened and you begin to hear.
Kama ni tatizo la madeni, hiyo roho ya madeni inaondoka
If it's a problem of debt, that spirit of debt departs
na utayamaliza madeni kirahisi.
and you finish your debt easily.
Lakini wengine madeni yataisha kwa miujiza.
But others, debts will be finished miraculously.
Ngaza inaishaje?
Others are saying, how come?
Leo kuna miujiza.
Today there are miracles.
Amen.
Inaitwa Jumatatu ya miujiza.
It's called Miracle
Amen.
Sasa nayaamuru madeni yaanze kuisha sai.
Monday. Now I command debt to begin to be finished now.
Amen.
Wengine wanasema yanaishaje? Yanaisha, yalikujaje?
How others are saying, how are they going to finish?
Yalikujaje?
How did they come?
Yataisha.
They will be finished.
Amen.
Kwa sababu wengine madeni ulionayo ni spirit
Because others, the debt you have is a spirit
inayo control maisha yako.
that controls your life.
Kwamba huyu tunapukutisha leo vinarudishwa.
That this one, we make sure that we take down everything. Today they'll be returned back.
Amen.
Ni spirit ina control future yako.
It's a spirit that controls your future.
Leo inaondoka hiyo roho.
Today that spirit departs in the name of Jesus.
Amen.
Leo hiyo roho inaondoka.
Amen.
That spirit departs today.
Roho hiyo inaondoka
That spirit departs
Amen.
kwa jina.
today in the name of
La Yesu.
Ndio.
Jesus. Yes.
Yes.
Huyu mama alikuwa na madeni.
Wafa.
This woman had debt.
Hili ni tatizo la kiuchumi.
And this is economic problem.
Yes.
Na deni lilikuwa sio lake.
And the debt wasn't hers.
Ni mume wake amekopa bila kumwambia.
Yes.
It was her husband who borrowed without telling her.
Amechukua bila kumwambia.
Yes.
He took the money without telling her.
Na mume wake akafariki.
And the husband died.
Na haisemi aliumwa nini.
It doesn't say what he suffered from.
Ila mimi nikiangalia huyu mtu alipata pressure ya madeni.
But if I behold, this person got pressure of debt.
Madeni usipokutana mkono wa Mungu yanakuua.
Debt, if you don't meet the hand of God, they kill you.
Yes.
Yanamaliza watu.
They finish people.
Hulali, una pressure, unapunguza umri wako wa kuishi.
You don't sleep with pressure, and you reduce your lifespan.
Yes.
Leo
Amen.
Today, I want you to
nataka uondoke hapa,
Yes.
live here.
hata kama deni liko mikononi lisiwe moyoni mwako tena.
Even if the debt is in your hand, it shouldn't be in your heart ever
Yes.
Utalimaliza kirahisi.
again.
Amen.
You'll finish it easily.
Mtu ambaye deni liko mikononi, haliko moyoni, ni mtu ambaye ameacha kuliogopa deni.
A person whom the debt is in the hand is not in the heart. Is the person who have stopped being afraid of the debt.
Amen.